Karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Jitambue. Takriban dakika 30 tunazitumia kwa mazungumzo, lakini pia kuchanganua hoja mbalimbali ambazo ziliwahi kuulizwa labda na watu au zinazojitokeza katika utumiaji wa dawa ya 4A9, na hatimaye vile vile kuweza kukufanya wewe kuweza kujitambua, lakini vile vile kumtengeneza mwenzako au kumfanya mwenzako pia naye aweze kujitambua katika utumiaji wa dawa ya 4A9 na kutengeneza afya yake kuwa sawa sawa. Vile vile kuweza kujua ulipotoka, ulipo sasa, lakini wapi unapotakiwa kuweza kuwa hapo baadaye katika suala zima la safari hii ya afya. Nipo na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, akiweza kuzungumza mengi katika suala zima la dawa. Tumeona katika awamu ya kwanza tukizungumza mengi zaidi katika usajili wa dawa ya 4A9, uthibitisho, lakini pia sheria, makubaliano yote. Tumeona historia aliyoitoa TR Msigwa, namna gani labda Tanzania ilivyokuwa. Hatujui hivi sasa pengine ina hatua ipi, labda kuna mabadiliko ya aina yoyote ile. Naam, Msigwa, tena katika awamu yetu ya pili ya mazungumzo haya katika suala zima la dawa ya 4A9, tumezungumza mengi sana katika kipindi hiki cha kwanza, ama awamu ya kwanza ya kipindi hiki, na tukaona ni jinsi gani safari yako ilivyotoka katika usajili huu na hadi hivi sasa kuweza kuthibitishwa. Lakini Msigwa umesema kwamba hivi sasa unasubiri sasa uanzishe hicho kiwanda ili upate angalau hiyo fursa, lakini sijui kiwanda chako kitakuwa ni kikubwa cha kuridhika wao au ndio hicho hicho kidogo ambacho pia bado itakunyima fursa hiyo hiyo ya kuweza kukupa mamlaka hayo ambayo wanadhani wao ili bado hujafikia. Sijui itakuwaje.
Mimi nafikiri haujaelewa au sijakuelewa. Kiwanda tafsiri yake ni sehemu inayozalisha kile unachokitengeneza. Sasa kama uzalishaji wangu unatosha kwa kiwango hichi tulipo, kwa nini nitengeneze kikubwa? Na biashara yoyote huanza taratibu. Sidhani kama mtu unaweza tu kwa sababu ukaanza tu kiwanda kikubwa na nini, sifikiri kama itakuwa ni busara. Lazima kwanza uende kidogo kidogo, unapanua jengo, unapanua, hatimaye kiwanda kinakuwa kikubwa zaidi kutokana na soko na hali ya jinsi inavyokwenda. Sisi tutatengeneza kiwanda kidogo ambacho tunaamini tunaanza nacho. Lakini tayari tumeshachukua Kibaha pale heka 2 ambazo ziko mikononi mwetu sasa. Kwa matarajio tutakapoanza kile tutachokuwa tunapata, tunajaribu kupanua wigo zaidi. Na tunatarajia kuanzisha duka la kwenye mtandao ili kuwasaidia watafiti wengine na wauza dawa wengine ambao uwezo wao ni mdogo, lakini kuwasiliana na wagonjwa popote pale alipo, atumie dawa akijua dawa hii inatengenezwa sehemu fulani na mtu fulani, kuwakutanisha kwa njia ya mawasiliano ili kuwasaidia. Ndio maana tumenunua kile kiwanda, tumenunua zile heka. Kwa maana hiyo tutapokwenda vizuri vizuri tunavyokwenda sasa, tutakuwa tuna uwezo wa kuwatengenezea na wengine dawa zao, sio zetu tu. Mtu ataleta oda, tutamtengenezea anapotaka. Tutakuwa na wataalamu wa designer, tutakuwa na wataalamu wa kupaki, tutakuwa na wataalamu wa kila sehemu. So tumegundua vijana wana vipaji vingi na vikubwa zaidi, lakini hakuna wa kuwashika mkono. Kwa hiyo anajikuta ana taaluma yake tu mpaka inapotea na yeye anapotea. Kwa hiyo kizazi chake kinaendelea kuwa maskini wakati yeye alikuwa anatakiwa asiwe maskini, lakini nani amsaidie? Anaweza akawa anajua, lakini akakosa fursa namna ya kutoka pale alipo ili kwenda mbele zaidi. Akili yake ikatosha kujua kile alichojua tu. Kwa hiyo tunafikiria hatuna tunachosubiri kwao, ila sisi ndo tunasubiri kwa sababu hatujawa na uwezo ule. Kwa kila tunachokipata shilingi 2, tunakula shilingi 1, moja tunaitupa pale kwenye hicho kiwanda. Mungu akitujalia kikikamilika na tukakizindua, tutaanza kazi. Tutakapoanza kazi, wanaweza wakaja kusema, Msigwa bwana, hapa pana tatizo hili. Kwa mujibu wa sheria zetu tungeomba uparekebishe 1, 2, 3. Huku tukiwa safarini, tunapowasha, kwa sababu tunachokifanya wao wameshasema ni salama. Kwa hiyo kama kukata license, kama kulipa kodi, haya ni masuala ya TRA na watu wengine, si wao. Tunapoanza uzalishaji tutajiwasilisha katika swala la kodi, ili tuwe tunalipa kodi, tunaendelea kufanya uzalishaji, tuendelee na shughuli zetu. Hili ndio lilobaki kwetu.
Naam. Na katika mfumo sasa TR Msigwa, labda tuweze kuuliza hapa kwa msingi huu ni kwamba dawa ya 4A9 ipo salama hivi sasa na kwa kutumia mtu wa aina yoyote yule na umri wowote, kinachozingatiwa labda ni kiwango tu cha kutumia mtu kwa mujibu wa jinsi vile ambavyo anaugua. Sina hakika kwamba labda ilishawahi kutokea kesi ya namna yoyote ile na wenye mamlaka kwa kutafuta TR Msigwa, kuna kesi iliyo kujitokeza, labda kuna mtu aliye kutumia 4A9 na sasa hayupo salama. Kwa hivyo hebu tuambie nini kimejitokeza katika 4A9 hadi ikajitokeza hivi, labda ilishawahi kutokea hivyo?
Unajua, mtu makini na mwenye kujitambua hufanya anachojua na hujua anachofanya. Katika historia ya Tanganyika, ukikurupuka hautofika unapotaka kwenda. Muda ni mwingi tunaotumia kutengeneza mazingira ya kukwamishana kuliko kutengeneza fursa ya kusaidiana. Kwa hili si tulilijua mapema sana, ndio maana tuliwahi kuhakikisha kile tunachokifanya ni salama. Anaweza akatokea mtu kwa mahaba yake tu akasema dawa hii mimi ni dhuru, akaenda kufungua kesi, akachukua hatua, na tukajikuta tunamlipa kwa sababu tumemdhuru. Lakini kwa sababu tulikuwa tunajua hiyo ilikuwa haipo na hatujaiona na haitotokea kwa sababu labda hatujui Mungu katuandalia nini, lakini kwa mujibu wa taratibu za kidunia ni ngumu, kwa sababu tumepima na imepimwa na mataifa mengine. Kwa hiyo ni ngumu kutokea jambo hilo. Kwa hiyo hatujapata na tutarajii kupata, kwa sababu tunachokitengeneza ni kitu salama na kipo salama kwa mujibu wa maabara zetu na maabara za wengine. Kwa hiyo itamdhuru kivipi? Aidha kwa kuchanganya na dawa zingine au kwa kutumia kwa kiwango kikubwa zaidi au vipi? Manake hatujapata kufahamu vizuri, lakini tunachojua sisi watu wanakutumia yale madawa ya chemical. 4A9 imekuwa ni msaada mkubwa wa kuja kuondoa sumu zile. Kwa hiyo bado wanafarijika tu kwa kutumia dawa zetu kuondoa madhila wanaopata katika madawa zao. Ndio maana mtu alikuwa labda ana tatizo la kuoza mguu, matatizo ya ngozi kubabuka, uso, ile taswira ya uso kupotea. Anapotumia 4A9 ile hali yake inarudi, mwili wake unachangamka, unakuwa vizuri. Tafsiri yake yale madhila aliyoyapata yameondoka. Kwa hiyo hatutarajii hilo na tunamwomba Mungu asilete hilo, kwa sababu ndoto yetu ni pana zaidi, lakini tuko makini na inshallah tutafika salama.
Naam, iwapo Msigwa nimetumia dawa ya 4A9 kwa muda fulani, lakini baadaye nikabadilisha mfumo wangu wa maisha. Huenda nilitumia wakati nipo Tanzania, lakini baada ya muda nikabadilisha mfumo wa maisha nikawa nje Tanzania, na inawezekana pengine mazingira ambayo nipo hivi sasa nikawa ni vigumu kuipata 4A9, labda niliwahi kuugua tena sehemu huko nilikoishi nikatumia dawa nyingine zile zile za ambazo awali ziliniletea shida za hospitali. Faraja yangu itarudi vipi?
Mantiki yake sijaelewa swali lako. Kwa mfano umekwenda labda Uturuki au nchi yote ya Uchina au nchi yote kule, sasa hakuna uwezekano wa kupata 4A9, ukapata madawa ya kule, lakini tija hukuipata. Unapataje faraja au unapataje dawa ile ambayo uliokuwa unaitumia?
Wakati huo ukikumbuka kwamba ulishawahi kutumia awali
Ushawahi kutumia 4A9? Mimi nafikiri jambo la msingi ni kutunza kumbukumbu, kwa sababu tunapoanza biashara maana yake tutaiweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu hata ukiwa Marekani, ukiwa wapi, ukiwa wapi, utaona kwenye mitandao address zetu, namba zetu, tutakutumia huko ulipo ili uendelee kutumia. Kwa sababu kuna kijana yuko China alikuja kununua dawa ya Zanzibar, anaitumia akiwa China. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
na hakuna usumbufu wote ambao unaweza kujitokeza labda katika mfumo wa usafiri na kitu kingine chochote, huja kupata kesi namna hiyo kupitia.
Hapana, tukipeleka dawa tuko wapi kwenye vyombo vya kutuma dawa, wanapima, wanakuambia dawa iko fresh, wanasafirisha. Kwa hiyo hatujawahi kupata matatizo yoyote, hatutarajii, kwa sababu ni kitu kiko salama sana.
Nikikumbuka kuna kipindi tulikuzungumza tena Msigwa, tukazungumza kwamba uliwahi kusafirisha hii 4A9 kwenda Uingereza, na katika mamlaka zetu katika nchi ya Tanzania ilichukua muda mrefu zaidi kuweza kukubalika kuingia pale katika vyombo vya usafiri, yani airport.
Katika viwanja vya ndege na kwenda kule Uingereza, karibu dakika 20 au 30 unafanya tu utafiti na kuchunguza tu kwamba hii dawa ni salama na si kitu kingine. Lakini kufika kwenye ile nchi ambayo inahusika ni Uingereza haikuchukua muda mrefu, kama dakika 5 tu wakaruhusiwa. Sasa vipimo vya huku kwetu inaonekana vinanasa kwa haraka zaidi au vina matatizo ya kupima, inakuwaje?
Ya Tanzania ndugu yangu ni mengi, ukiyasema utaonekana una dhamira ya kuwadhalilisha viongozi husika wa taifa hili. Ni kuwaombea Mungu tu waendane na dunia jinsi ilivyo, lakini vile vile tubadilike ili tuendane na soko la dunia jinsi ilivyo. Lakini sasa hivi nafikiri usumbufu umekuwa unaendelea kupungua siku hadi siku, kwa sababu 49 sasa inakuwa maarufu sana. Kwa hiyo mtu akiona jua 49, na sababu vipimo vile tunaviweka kwenye mitandao ya kijamii, hao viongozi wanaviona, kwa hiyo watu binafsi wanaona ndo 49, hata tulivyoweka kupima ndo ile dawa inapambana na VVU. Kwa hiyo taarifa kumbe zipo kwenye jamii na watu viongozi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kushangaa kama majibu yangekuja mabaya, kwa sababu nchi zingine tayari zilikuwa ishatoa kuwa dawa hiyo ni salama, na hakuna sayansi ya Tanzania, hakuna sayansi ya Uingereza wala nchi zingine, vipimo ndio hivyo hivyo, na sisi vipimo vyetu wanatengeneza hao wao, sisi tunaleta tu katika nchi. Kwa hiyo tulikuwa tuna hakika tutafanikiwa, lakini unajua kwenye mengi kuna mengi, tulikuwa tunajua labda wale wapinzani wana viwanda hivi vya kufanya hizo kazi, wana mikono mirefu zaidi, lakini tulikuwa tunamwamini tu Mungu, na daima sisi tunamweka Mungu mbele, ndio maana tunaruka katika viginzi vingi ambavyo viko mbele yetu.
Baada ya kukamilika katika hatua ya kutengeneza maabara yako TR Msigwa, pengine ikawa hivyo au ukafanikiwa kuweza kufanya kazi na wenye mamlaka katika kupima watu waliopo nje ya Tanzania, watalazimika kuja kwenye maabara yako kupima wanapohitaji huduma yako, au kutoka kuna mfumo gani wa kuweza kupata afya zao?
Kwanza kama nilivyosema kipindi cha nyuma, sisi hatuna haja wala sababu ya msingi ya kufanya kazi na serikali, hatuna. Wao watakapotaka wao tunawakaribisha, kwa sababu sisi tumeshawaomba zaidi ya mara 4 mara 5. Kila tunapowakumbusha wanasema bwana tunajipanga. Kwa hiyo ni moja ya mbinu ya kutupotezea wakati. Kwa hiyo tulishaacha hiyo kitu kwenye mawazo yetu, tumefuta. Sisi tutaanzisha maabara itusaidie sisi wenyewe kwa tafiti zingine zetu. Kwa hiyo ukija wewe, akija mwingine na mwingine, atalipa, atapimwa, atakwenda zao. Sasa sisi tutawaandikia barua kutaka wanunue dawa. Tutamwandikia rais, maana rais kila siku ukimsikia, oh, Watanzania, Watanzania. Kwa hiyo tutamwandikia, bwana, hii dawa unanunua China au unanunua Marekani au unanunua sehemu fulani, sisi tunaitengeneza. Tena tunaitengeneza kwa kiwango kikubwa zaidi, na tutamueleza jinsi tunavyofanya. Sasa yeye atakaa na wataalamu wake, alafu tutamwambia muulize waziri wako wa afya, muulize ofisi ya waziri wako mkuu, tulipeleka dawa hii. Iulize serikali ya watu wa Unguja, tuliwapelekea na tumefanya hivi hivi hivi. Kwa hiyo peleka wataalamu wako wakague, kisha ukiridhika nunua. Kwa kazi yetu sasa hivi ni kuzishawishi nchi, na tunatafuta kijana mwenye akili madhubuti, mwenye uwezo wa kufanya kazi vizuri, tumpe kitengo cha nje. Tumempa kijana mmoja, lakini ndio hivyo tena, unajua vijana wa Tanzania hawako makini na masuala ya kazi. Lakini tumepata kijana mwenye kujitambua, mwenye kufanya kazi kwa spidi, tunataka tumpe nafasi hiyo. Sisi tunafikiria kuanza na Zimbabwe, hizi nchi ambazo tayari bado tunajaribu. Nikirudi Dar es Salaam au nikiwa Dar pale ofisini kwangu, tutajaribu kuona namna gani tumepata zile email zao, tulishawaandikia Botswana, tumewaandikia Zambia na kadhalika. Unapokuwa unajenga tabia ya kumpaka mtu matope, tafsiri yake uongo ule una mwisho. Unaweza ukajitahidi kwanza ukampaka mtu matope ukakubalika, lakini kama uhalisia haupo, yale yatakurudia tu, kwa sababu binadamu si mbuzi wala si ng'ombe, ni mtu mwenye kufikiri kwa kina, anaelewa anachofanya na anaweza akachukua hatua.